Juma hili dhidi ya wale wawaniaji wa nafasi mbalimbali za kisiasa, na ndiposa tunakushirikisha kwa kuuliza, unadhani mashambulizi hayo yana mwingilio wa kisiasa? Tuko naye Kalembe Ndile ambaye ni mwaniaji katika eneo la Mavoko na Stephen Muchiri ambaye ni mwaniaji katika eneo bunge la Kieni. Wote wawili walishambuliwa siku moja, hali ambayo ilisemekana kwamba ni wahalifu tu wa kawaida, wakora wa kawaida. Kalembe Ndile, hujambo?
Sijambo kabisa.
Naam, tueleze nini ambacho kilikutendekea juma hili?
Ilikuwa ni mwendo wa saa 12 kamili ambao nilisikia msichana wangu akinigongea, lakini kwamba kuna watu ambao wanasema niwafungulie, wanataka pesa. Na nilipomwambia waambie siko, na mimi nikaanza kuita polisi kwa sababu ilikuwa ni mambo ya kuogopa, kwa sababu nilisikia ni magari matatu. So ile kitu ilinisaidia ni kwa sababu polisi walikuwa karibu kabisa hapa Syokimau, hiyo station police post, wakakuja na niliponiona maofisa ndio nikatoka nje. Kutoka nje nikawauliza iko nini, wakasema ati walikuwa wanataka kuja tuzungumze, ati walikuwa na kodi order, ati wanadai 300,000. So wakauliza na ofisa, kwa nini hamkupitia station ili mupewe idhini ama mkuje na askari? Akasema ati oh, tulikuwa tunataka kuja kwanza tuongee na Ndile kwanza tukubaliane na mheshimiwa. Mimi nilipowauliza mbona mko watu sita sita kwa gari, watu 18, ni kikao gani tunakuja kufanya na ninyi na ni kesi gani na mimi sijui. Ndio polisi wakaambia tuende station. Katika kwenda station gari moja ikapotea, tukapata mbili. So jana niliacha wakiandika statement, mpaka leo sijaulizia vile imefikia, kwa sababu nimeshinda mkutano kule Masinga na leo nikashinda mkutano mahali ingine.
Kabla sijakuuliza zaidi tusikize pia kutoka kwake Stephen Muchiri ambaye anawania kiti cha eneo bunge la Kieni. Hujambo?
Jambo.
Naam, tueleze pia nini ambacho kilikutendekea juma hili?
Nilikuwa natoka mkutano na wafuasi wangu katika hoteli moja hapa Nyeri.
Naam.
Alafu nilikuwa naelekea nyumbani along Nyahururu Nyeri Road.
Naam.
Na nikapita askari hapo karibu na Moiga. Tukasunguza, alafu akaniambia iko sawa sawa, mimi nikaendelea na safari. Kufika pale kunaitwa Sorio ama John. Pale nikapata watu ambao walikuwa wameweka mawe mingi sana kwa barabara. Nikaambia dereva wangu sasa akanyaga brake, na alipokanyaga brake mimi nikatoka nikatoroka. Lakini kuna watu wengi walikuwa nyuma yangu, walikuwa na gari nyingine. Hao ndio walitugonga nyuma sasa na wakawa na accident na hawakaweza kutoka kwa haraka. Kwa hiyo sasa hawa ndio walichukuliwa wakapigwa sana. Alafu sasa baada ya muda mdogo kulikuwa askari wale kufika kutoka pande zote mbili, about kama dakika 7 hivi askari walikuwa wamefika. Sasa yale maneno ambayo walikuwa wanasema pale walipokuwa wanapigwa, walikuwa wanauliza kwa nini wanasumbua watu wa Kieni. Na mimi nawania kiti cha Kieni cha bunge. Kwa hiyo sasa wale askari ile jambo walisema kwanza, mara kwanza walisema kwamba hapo ni kitu cha kawaida. Nikawauliza wamejuaje tu na wakuja saa hizi, hata hawajazungumza na wale jamaa ambao walikuwa wameumizwa, hata hawajauliza maswali, na bado wameconclude kwamba ilikuwa jambo la kawaida. Kwa hivyo baadaye walichukua wakaenda kuweka hospitali. Mmoja bado wako hospitali, lakini wengine washaondoka. Na mimi wakati tulifanya statement bado tunasisitiza kwamba tungetaka yale maneno ambayo walisema pale yachunguzwe kwa undani zaidi, ili ijulikane kwamba hili ni jambo la kawaida ama ni jambo pengine inaweza kuwa liko na mambo mengine ya kisiasa. Kwa wakati huu siwezi kuongeza zaidi kwa sababu nimemtafuta OCPD, hatujaweza kuzungumza vizuri, ili akanieleza uchunguzi umefikisha wapi. Pengine uchunguzi kumalizika, tutaamua kweli kwa ukweli kama ilikuwa jambo la kawaida ama inaweza kuwa liko na mwelekeo wa kisiasa.
Kalembe, kwa sababu umetutajia pale kuna deni la mtu ambalo ulikuwa nalo au kuna mali ambayo hukuwa umeilipia au kuna mambo ambayo walikuwa wanakuvamia ndio uyatekeleze yale ambayo ulikuwa umekosa kuyatekeleza, au kusudi lao umedhani ilikuwa ni nini?
Mimi ili langu ni pure kabisa, ni siasa. Hilo ni watu ambao wanataka kutuumiza, kwa sababu juzi yake siku mbili zilizopita pia nilikimbizana usiku kitu saa 3 hivi hapa Athi River hiyo interchange, na ile kitu nilisaidia ni nikijaribu kusimama hapa nataka kuni overtake. Ile kitu nilifanya nilizunguka hiyo mzunguko wa interchange wa Namanga, nikarudi vile nilikuwa nimetoka sehemu za Machakos. Kwa hivyo na ukumbuke miezi miwili iliyopita kuna jamaa anaitwa Steven Muthoka, ako na supermarket Ruburu na anasimamanga kiti ya Mavoko pia, anasimamanga na Wiper.
Na walivamia kwa supermarket yake, wakanunua credit ya 100, wakapeana change ya 200. Na alipowauliza ni nini tena wanataka, wakamwambia wamefika mahali walikuwa wameenda. Na kitambo ashtukie walikuwa wamemgonga marisasi tatu. Na nakumbuka ni mgombeaji bado wa kiti cha Mavoko, tumemzika juzi, anaitwa Steven Muthoka. Kwa hivyo hizi vitu sio za kuchukuliwa kwa mzaha. Na kuna wakati pia huyu jamaa wa Mavoko alikuwa ametutishia, akaenda akaambia huyu proprietor wa Connection anaitwa Mwangangi ati Kalembe, tutapambana hata kama ni kwa marisasi. Kwa hivyo hii si kitu ya kuchukulia mzaha, na tukamwambia hata sisi tuko kwa serikali na tunaweza kuwa tunajua mambo mengi kuliko yeye. Kwa hivyo hii ni vitu ambao tumekuwa tukipokea vitisho pia.
Kwa hivyo kabla hujaondoka, kabla hatuja kuaga, unadhani swala hili litasuluhishwa vipi? Kwa sababu sasa ndio kinyang'anyiro cha uchaguzi kimeshika kasi. Je, hali hii itashughulikiwa vipi ili kuona kwamba hali inathibitiwa kabla ya uchaguzi?
Mimi nadhani sasa ni juu ya serikali na sana sana kitengo cha usalama kiachunguze hii maneno kabisa, kwa sababu hizi vitu wanasema mchana. Mtu akishapeana vitisho na tunaripoti polisi, na halafu kuna mtu ambao wanasimama pamoja na kwa Wiper halafu ameuawa, hiyo ni vitu ambao sio ya mchezo. Na kumbuka jamaa pia alikuwa ameshtakiwa kuchoma police post. Kwa hivyo lakini hiyo vitisho vyote havitafanya Kalembe Ndile nisonge mbele. Mimi hii kiti ndang'ang'ana kwa sababu kiti hupeanwa na watu, haipeani kwa matisho ama kwa nguvu.
Na sijui iwapo tuko bado na Stephen tusikie kauli yake ya mwisho kabla hatujafunga kipindi. Bwana Muchiri, unaona hali hiyo katika eneo bunge la Kieni, kwa sababu umeelezwa kwamba ni wakora tu wa kawaida, hali hiyo inaweza kudhibitiwa vipi ili kusimwagike damu wakati wa uchaguzi mkuu?
Kuna umuhimu kubwa sana kila mtu ambaye anawania kiti ajue kwamba mamlaka ya kuchaguliwa iko katika mikono mwa wananchi, na ni kwamba maisha bado itaendelea hata baada ya uchaguzi. Kwa hivyo sote tuweze kuhubiri amani, tufanye kazi, tufanye kampeni za amani, na tuache vitisho ama tuache pia kufikiria kwamba lazima tuchaguliwe ndio dunia iendelee. Kwa hivyo mimi naona watu wa Kieni wafanye kampeni za amani, kwa sababu Kieni ni pahali pa amani, na yoyote ambaye ako na fitina ya kuhusu uchaguzi, hata anapaswa pia hata yeye mwenyewe ashukuru hatua za kinidhamu. Asante.
Naam, shukran sana Bwana Stephen. Wote wawili walikuwa katika mikutano ya siasa, ndiposa hatujaweza kuwa nao hapa studioni, wamechelewa kidogo kwenye mikutano ya siasa ambayo imekuwa ikifanyika leo, lakini umewasikia mtazamaji, na wewe pia umetuma kauli zako, nisome mbili. Sam kutoka Pipeline anasema ni kama wanavamiwa na wenye wanawania viti na vyeti mbalimbali. Mwingine anasema Zubeda, mashallah uko chonjo, asante sana kwa kutazama. Na mwingine anasema hayo mashambulizi huletwa na siasa tu. Huyu ni Jimmy kutoka Mtwapa. Na Sam Kibbs anasema uko Kamosiro, Bomet County, unasema mambo kama haya yasichukuliwe kwa mzaha, serikali inastahili kuchukua hatua ili kudhibiti hali. Shukrani sana mtazamaji kwa kuandamana nasi tangu tulipoanza taarifa hizi za Dira ya Wiki mwendo wa saa 12, na shukuru sana mchango wako na maoni yako ambayo umewasilisha hapa studioni. Kwa niaba ya wote ambao wamefanikisha matangazo haya, tukielekezwa na Audi, wapiga picha, wanasa sauti, mafundi wa mitambo, wanahabari wenzangu, mtayarishi wa kipindi mwenzangu Rebecca akishirikiana na Nabiswa, nasema shukrani za dhati. Tukutane siku ya Jumatatu kwenye jukwaa la KTN na mpisha sasa Zinzi Kibiku na Brian waweze kutupasha mengi zaidi, ambapo leo wanaangazia nafasi ya vijana katika uongozi, hasa wale vijana wanaoishi na ulemavu humo nchini. Jina langu ni Zubeida Koome na mtangazaji mwenzangu kwa lugha ya ishara amekuwa ni William Sila. Na kutakia wikendi njema. Kwa